Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii nzuri ya leo ambayo nimeipata, na mimi nitaenda kutumia muda mfupi sana kufundisha somo kwa kifupi sana sana. Bwana asifiwe. Kichwa cha somo kinasema adui yako mafanikio yako. Ndio kichwa cha somo, adui yako mafanikio yako. Usingeweza kufanikiwa kama kusingekuwa na uadui. Ili Daudi awe Daudi lazima angekuwepo adui. Kwa wakati mwingine huwa tunawakataa maadui, lakini maadui wapo kukupandisha ngazi uende ngazi nyingine. Kwa hiyo sio kila adui ni wa kumpiga vita. Kuna maadui wengine ni wa kuwafurahia. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nani alikuwa anamfahamu Daudi? Huko machungani huko, yuko anachunga kondoo, yuko machungani. Nani anamfahamu? Lakini Daudi alianza kupata umaarufu baada ya adui ambaye alikuwa na Goliath huyu. Sasa baada ya kuwasumbua sana wana wa Israeli, Daudi alipokuja kutibu hili tatizo ndio umaarufu wake ukaanzia pale. Kwa kuna watu wengine ni waoga, sema yani mimi nina maadui kila kona. Kuna maadui wengine au walioko au ulionao kila kona ndio mafanikio yako wewe. Bila hao wewe hauwezi ukafika mahali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakuaga tuko na kulia sana. Mtu analalamika sana, Mungu mbona umeniacha? Mbona nina maadui? Mbona ni hivi na hivi? Lakini ukumbuke pasina adui wewe usingekuwa hapo ulipo. Wanasemaga hakuna mweusi bila mweupe, si ndio? Hakuna mrefu bila mfupi. Mimi watu wanasema wewe ni mweusi. Sasa inategemea mweusi, yani umenilinganisha na nani? Ukinilinganisha na Niko, mimi ni mweupe bado. Au Bishop hapa, mimi bado ni mweupe bado. Kwa ndio maana yani kwa sababu lazima awepo mweupe ndio kuwe na mtu mweusi, si ndio jamani? Kwa hiyo sasa lazima awepo adui. Adui huyu kazi yake ni kwa ajili ya kukuweka wewe uweze kufikia hatima yako na maendeleo yako. Unadhani Mungu angeamua kumuua shetani, unafikiri alikuwa anashindwa? Eti ndugu zanguni, mnadhani Mungu alishindwa kweli kudili na shetani amuondoe kabisa? Lakini angemuondoa tungepataje ushindi? Kabisa. Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu wa show. Show off. Tunaposema show off, yani ni Mungu wa mikogo. Ni Mungu wa majidai. Sasa sijajuaga hii dhana ya kuwa mtu umekuja umefanya hivi, yani unatembea hivi sijui imetokea wapi. Nafikiri hayo ni mawazo ya kidini. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa show, anataka kuonyesha. Yani unajua hata wale wanaopambana ngumi, watu wanaojua masuala ya masumbwi, yani hata kama kuna bondia ambaye raundi zinakuwa ngapi? 12? 10 mpaka 12. Okay, maana nisije nikachemka hapa kwa sababu wataalamu wako wanatusaidia. Raundi za kupigana ngumi zinakuwa 10 mpaka 12. Akitokea bondia ambaye ndio wameanza ile mara ya kwanza, alafu akapiga ngumi moja pap, yule mpinzani akashindwa, utaona hata wale waliofadhili ule mpambano wanasema hapana, ili pambano halijaenda. Kwa nini? Kwa sababu wanataka kuwe na show kidogo, yani waende raundi ya kwanza, waende ya pili. Akianza sasa kushinda kwenye raundi ya 7 kule ya 8, wanasema mpambano ulikuwa mzuri. Lakini sio anakuja tu mtu anapiga ngumi moja pu, tayari mtu ameanguka. Haiko hivyo. Hata Mungu naye pia kuna wakati waga anaonekanaga kama ameshindwa hivi, yani unaona kama mambo hayaendi, lakini Mungu pale anasubiri akija kupiga pigo hili moja. Hakika ukitoka hapo nasema kweli huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kuna mtu ananipata vizuri? Yes. Maana lazima Mungu ajionyeshe yeye. Ngoja nikupe mfano mmoja kwenye Biblia. Yesu wakati amekuja duniani, nilikuwa naongea hata saa zile. Wakati amekuja hapa duniani, shetani alijaribu kumshawishi kwa kila namna. Akamshawishi, akamshawishi, akashindwa. Akasema lakini hamna shida, tutamuua huyu. Baadaye wakati wamemuua, wakati Yesu amekufa pale msalabani, unajua kwa Mungu ilikuwaje? Ilikuwa ni kama shetani amekuja amemkata Mungu kofi la usoni hapa.
Yaani kama haoni tena ni giza tena. Anasema yule mjanja amefanyaje? Ameondoka. Lakini shetani asijue mpango wa Mungu ulioko wa kumfufua Yesu, alafu akatoka na ushindi, akaenda akanyang'anya funguo za mauti na kuzimu. Mpaka leo hii sisi hapa tumeokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima, ndo maana Mungu naye amemwacha shetani makusudi kabisa, kwa sababu adui yako mafanikio. Mbona hamjibu? Ndio maana nasema hili kanisa jamani la Kikatoliki limepoa kweli. Mbona hatujibu jamani? Adui yako ni nini? Yes, lazima kuna wakati ukubaliane tu. Sio kila mara lazima upinge tu, mimi adui. Na, lazima ukubaliane tu. Kuna wakati mahali fulani Mungu anakuvusha mpaka wewe mwenyewe unasema, asingekuwa ni Mungu hapa mimi nisingevuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kisa kimoja niliwahi kukisikia. Hiki kisa nakiongea kwa sababu pia naposema hapa kuna wakati inabidi ukubaliane na maadui, na mwingine usijifanye wewe sasa ndio umekuwa adui, sasa unataka kutumika na shetani. Unajua kuna watu wana roho mbaya tu. Yaani hata ufanyeje, yani yeye ni kukubania tu. Yeye ni kukupiga vita. Wewe usiwe sehemu ya adui. Bwana asifiwe. Usiwe sehemu ya nani? Usiwe mpango huo. Yaani kama kuna maadui waache watokee, lakini wewe usiwe sehemu ya maadui. Nakumbuka kuna kisa kimoja niliwahi kukisikia kwenye nchi fulani hivi, lakini ile nchi ilikuwa ni nchi ya Kiislamu. Basi kulikuwa na mtoto mdogo ambaye alikuwa anasoma vizuri sana msahafu, kiasi kwamba mfalme wa ile nchi alipomuona huyu kijana alifurahi sana, na akasema, sasa wewe utakuwa unakuja ikulu kuja kunisomea msahafu. Sasa wakati anaongea, kuna waziri yuko hapa na mtoto wake naye anaendaga madrasa naye pia vile vile naye anasoma pia msahafu. Sasa waziri akaumia, kwa nini amechaguliwa huyu mtoto wa masikini huko kwangu pakavu kwako tia mchuzi huko? Kwa nini amechaguliwa huyu mtoto akuchaguliwa wa kwangu? Huyu waziri akaamua ataanza kufanya visa kwa huyu mtoto. Huyu mtoto ikatokea siku akaitwa, akaenda kwa mfalme. Amefika pale kwa mfalme na anasoma. Siku ya pili huyu mtoto, huyu waziri akaja akamlisha vitunguu. Akamwambia, unapoingia pale kwa mfalme lazima pale unakuta pananukia, kwa hiyo usije ukaenda ukawa unatoa harufu mbaya. Kwa hiyo ikabidi amlishe vitunguu huyu mtoto wa masikini ili aende kule sasa. Hapo akasema ukifika pale ukiongea fanya hivi mdomo wako. Yaani usiongee hivi, yaani wakati unamsomea mfalme pale wewe fanya hivi mdomo wako. Yule mtoto akafuata maelekezo, maana huyu ni mtu yuko kwenye ni waziri yuko pale ikulu, kwa hiyo anajua protocol zote. Kwa hiyo huyu mtoto akafuata hayo maelekezo akaenda pale. Ameenda pale anamsomea mfalme, lakini amefumba hivi mdomo hivi. Mfalme akakasirika, akasema mtoto vipi tena? Ni nini hiki? Basi baadaye akaandika ujumbe, alafu una siri ya mfalme, akampa yule mtoto, akamwambia peleka mahali fulani ujumbe. Maana mfalme alikuwa amekasirika. Kwa hiyo akamwandikia ujumbe akaambia peleka ujumbe mahali fulani. Mtoto akachukua ule ujumbe, na ujumbe wa mfalme hauruhusiwi kufungua mpaka wale alikokutuma kule ndio waweze kufungua. Mtoto akachukua ujumbe, anatoka nje, anakutana na waziri. Waziri akamwambia hiyo ni nini? Akasema ni mfalme amenipa nipeleke mahali fulani. Akaambia wewe ni mtoto mdogo, uwezo ukabeba ujumbe wa kifalme. Hebu leta mimi nipeleke. Akauchukua akaupeleka. Kumbe mahali alikopeleka ndani ujumbe umeandikwa mtoto huyu akatwe kichwa. Kwa hiyo wale walipopokea wakaona kuna muhuri wa mfalme, wakachukua waziri fyeka kichwa. Alafu baadaye mfalme anapelekewa kichwa. Vipi? Anasema ikabidi mfalme amuite yule mtoto. Wewe imekuwaje? Anasema nilipotoka na ujumbe waziri alisema siwezi kubeba ujumbe wa mfalme, kwa hiyo imebidi yeye mwenyewe apeleke.
Sasa kichwa kimeletwa, ikabidi mfalme aanze kuuliza, hey, kwa nini ulikuwa unasoma unafanya hivi? Akasema alililisha vitunguu, alafu akasema fanya hivi ili harufu ya vitunguu isisikike kwa mfalme. Sasa unaona uadui kauanzisha mwenyewe, alafu matokeo yake ni yeye ndo ameenda kukatwa kichwa. Kwa hiyo usiwe sehemu ya mpango wa adui, hapana. Lakini usikatae maadui, kwa sababu maadui ndio wanaokufanya wewe uweze kufanikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kuna wengi wetu hapa ndoto zetu zimetimia kwa sababu kuna mtu aliongea vibaya kuhusiana na sisi. Kuna mtu alisema wewe hauwezi chochote kile, na wewe ukaamua kumprove wrong yule mtu, ikabidi sasa uanze kupambana, ukapambania, ukapambania mpaka umefika hapo. Sasa hivi wanasemaga, haya, mwalimu wa hesabu hapa ni wapi? Nasikiaga hiyo wanaongeaga hivyo. Kwa nini? Kwa sababu yule adui alikuwepo kukufanya wewe uwe strong. Ndugu zangu, ni bila maadui hauwezi ukawa imara. Bila adui hauwezi ukapiga hatua. Bila adui hauwezi ukaendelea mbele. Kwa ndio maana Mungu anapoleta maadui katika maisha yetu ni kwa ajili ya kututengeneza ili tuweze kufikia kule ambako tunataka kufikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.